Ndio tiba zikaanza. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la moyo, sehemu ya kushoto ya chini ya moyo wanaita left ventricle, ilikuwa imetanuka sana. Ilipotanuka sana ikashindwa kufanya kazi, ikawa haina nguvu ya kusukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Mpango wa Mungu ni wa ajabu. Mwili ukatafuta namna ya kuwezesha hii ventricle ya chini ya kushoto iweze kufanya kazi. Kwa hiyo ikakopa umeme wa mwili sehemu mbalimbali, ikazihamishia sehemu moja. Kwa hiyo mwili wangu ukawa tatizo jingine la electrical imbalance, umeme ambao haueleweki umekaaje. Nakumbuka nilikuwa nikimshika mtu mkono anapigwa shoti. Nikishika kwa mfano hapo tunapoingia kanisani, nikishika hilo bati kama limegusa chini, mimi mwenyewe napigwa shoti, ni kama nimeshika umeme. Nikaambiwa vile vile ini langu lipo katika hatua ya 3. Kwa hiyo nikawa na shida ya ini vile vile, haliwezi kuchakata sumu vizuri, na nikaambiwa figo zote mbili zimefeli. Nakumbuka niliambiwa kwamba zimefeli, lakini baada ya muda inawezekana zikarikava. Lakini nakumbuka baada ya kupitia mafaili vizuri, nikaja kugundua aliyekuwa ananieleza alikuwa tu ananiambia kunipa matumaini, lakini kwamba zilikuwa tayari ziko stage ya 5 ambayo ni stage ya mwisho. Stage za figo kuharibika huwa ni 5, na ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 5. Kwa hiyo ilikuwa tayari imefika stage ya mwisho. Kwa hiyo nikaanzishiwa uchujaji wa damu. Nakumbuka nilipokuja hapa nilikuwa na mirija imeunganishwa na mishipa mikubwa ya damu inakwenda moja kwa moja kwenye moyo. Kwa hiyo nikaenda kwenye mashine za uchujaji wa damu, wanaunganisha hapo, unachujwa damu, maanake damu inatoka kwenye mwili inakwenda kwenye mashine inachujwa, baadaye inarudi. Kwa hiyo muda wote ule pale wa masaa 4 unakuwa umelala, damu yako inatoka inakwenda. Kwa hiyo kadri mwili ulivyo stable ndio spidi inaongezeka, unaweka spidi ambayo kidogo unaweza ukaimudu ili sehemu kubwa ya damu iweze kuchujwa. Nakumbuka nilikuwa nafanya mchujo huo mara 3 kwa wiki.
Habari shilingi ngapi?
Kila unapokwenda kuchuja ni shilingi 300,000. Kwa hiyo na maana kwa wiki una 900,000. Kwa hiyo hiyo ni gharama, lakini vile vile ukumbuke kuna gharama zingine kutoka nyumbani asubuhi kwenda kliniki na kurudi, mafuta ni alfajiri, lazima uwahi foleni angalau wa kwanza ili uweze kupata nafasi ya kufanya kazi zingine vile vile.
Na ulipona kwa muda gani? Umepona kwa muda gani hiyo kuchuja?
Toka siku hiyo nilipogundua kwamba sasa umegundua shida ni figo, kwa hiyo nikaanza kuchuja toka mwezi huo wa 7 mpaka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili tarehe 22 ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuchuja. Nakumbuka nilipokuja hapa nilikuwa siwezi kusimama kwa muda mrefu. Nakumbuka hata wakati nafanyiwa huduma ya maombi ilibidi wasogeze kiti hapa niweze kukaa. Wengi wetu tunakumbuka jinsi gani nilivyokuwa mweusi. Mnakumbuka kiasi gani nilivyokuwa mwembamba. Mnaweza kukumbuka. Binafsi nakumbuka nilikuwa naumwa sana.
Unasema hata gari huwezi kuendesha na kwa shida au kufundisha tena. Maana huyu ni mwalimu.
Figo ni sehemu kubwa ya mchakato wa nguvu mwilini. Kwa hiyo zinapofeli, mwili uweze kuzalisha nguvu unapungua. Kwa hiyo uweze kusimama, uweze kuendesha muda mrefu au zaidi ya kilomita 5 kwa mfano, Kwa hiyo ni mateso. Na mbaya zaidi, unapokwenda kliniki, daktari ni shahidi pale, mnaongea pale nje, mnasubiria huduma, mkiingia ndani hamjui nani atatoka salama.
Yeah, nimesikia hivyo kwamba mnakiingia 10, naona mnatoka wawili au watatu. Yaani kwa kweli ni kitu cha ajabu, watu wa Mungu.
Nesi yuko pale anaweza akashuhudia kwenye unit ya dialysis pale, angalau kila wiki kuna mtu anakatika, kuna mtu anafariki akiwa kwenye procedure. Nakumbuka siku moja kuna baba mmoja wa Kihaya, rafiki yangu mmoja huwa anakuja pale, tunataniana, tunaongea vizuri na nini. Kaja siku mimi tayari niko kwenye mashine, akanisalimia kama kawaida, na kuna mama mmoja huwa ni mtani wake akamtania pale, baadaye akaenda kwenye mashine akalala. Haikuchukua dakika 20,